Sema.
Mama, mimi nilikuwa na ulizo juu wanaume wanapishana na gisi wanaume wanapishana ngweli, na najua wanamke nao wanapishana vile vile. Sasa Yesu uliongea kusema kama kweli kuko mwanamke mwanakuwa na maya mingi sana na kuko mwenyewe kweli anakuwa kaukau ya sana sana na kuko mwanakuwa ya kawaida. Ya pili ukasema tena kama kuna kwa wanaume wenye unaweza kucheza nao mapenzi,
Aunyonyeshi mtoto.
mnapatiana ile maraha juu wewe muridhishe kukutana. Huko mwingine mwanaume mwenye yeye hangojaki hata kucheza naye kwa mfano.
Anakulaka benye. Anakula ndazi.
Nasikia
Huyo mchukulie.
kuna kwa mwanamke mwenyewe kuna kwa mwanaume mwenyewe angojaki wamchezeshi. Yeye alishamrukia hapo vile. Unasikia? Anaanza kusimamisha tu, yashakuwa na hamu yako kuu, mnaanza fanyana, mnaanza fanyana, mkimaliza anatoka na mpango. Sasa ule wa vile wanaanza kumfanya.
Merci.
Nikizani mlisikia eh?
Ndio.
Sijui mama mnaweza kumfanya yeye sasa huyo mtu.
Huyo mwanaume tena wakulilia tu.
Yaani anakuja tu yeye anakuparamia tu na mtu angojea kucheza.
Yana Bila karese.
Ni wengi. Ni wengi bavile. Sasa hawa hivi ndio wenyewe niliongelea. Niliwaambia hivyo hiyo wa hivyo, muwe mnajitahidi kwanza. Wewe unakutana na viwaza mchana. Mchana unaanza kuwaza mkichwa, mlianziaka wapi, kutongozana kwenu. Angalia mtoto hapo sikanyage mtu. Mlianzia wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Unakuwa nakutana unaviwaza mroho yako. Ukiwaza mroho yako, atakuja jioni, atakuja kwa usiku, arukie. Wewe uko na viwaza waza tu. Uko na waza namna mlikuwa mngali pamoja. Mapenzi ya watu wangana chumbiana inakuwa kama mazuri kuliko ya vikwazo. Na mapenzi yenyewe mlifikishana leo inakuwa kama mazuri. Hiyo ndio unakuwa nakumbuka. Sasa takia kurukia, uwe tayari. Mama wa hivyo anapaswa kuwa tayari kila saa. Hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuulize kila namna.
Uliza baba mama sio.
Nafurahi sana. Acha niwasogelea. Mbo makaresi ziko mingi, aina ya michezo kwa wanaume iko mingi. Na kila mtu iko na ya kwake mnyumba yake, na hiyo nikigusa huyu baba hapa, ni sasa hivi kitu kinaripuka. Sasa uko na kia kujikuta wanaume katika hiyo matelevisheni kuna fundisho ya mingi mingi, anaangalia vile venye aliona mule sasa kwa mitandao, eh? Sasa tunaweza kungambo sisi Kikristo. Sasa tuulize kama je ni mzuri au utakosha kosesha fanya dhambi kwa sababu usikose mbingu, na ulituambia kama bora ujikane kwanza kisha ufanye nini, umfuate Yesu. Sasa baba aliona kwa mtandao, wanamtumikia huko nyuma. Nakwambia mama, nakuja. Sasa mbele ya mie ni kwenda hapo, mbele ya mie tutembee mimi na tendo la ndoa, mpaka kwanza unilambue. Sharti ya kwanza. Kama hautafanya hivi mimi na wewe kitu hakitaeleweka. Na wewe mama unasema hapana, nisivunje ndoa, acha tu niende hivyo hivyo. Unalambula hivyo hivyo, mnaendana. Ingine kikwambia hivi ushamaliza mimi sitaendea huko. Ale piga magoti. Niende kwa nyuma. Huko huko nyuma. Sasa kwa hali ya Kikristo mimi nataka kuuliza porque tujue, eske ile ni makosa ama sio makosa?
Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni makosa. Kwanza mwanaume akikutokea huku nyuma anakuumiza wewe matrizi. Hautaikalaka naye miaka mingi na atakuchokaka. Ataanza kuwa anafanya unauma sana. Juu atakuwa yuko nakuumiza kila wakati anakutokea huko nyuma. Kizazi chako kinakuwa kinakuja. Sasa sana pale kitendo cha ndoa anagonga kile kizazi. Kile kidogo ndio anagonga. Sasa utakuja kuona tokwa na kizazi kinakuwa kinatoka nje. Cha pili, kutokea nyuma. Mkuzaa mtoto atakuwa anatafuta njia atokee kule kule kwenye baba. Pale aje hivi, atakuwa anashuka hivi. Bale bakuzalisha banesi atakuwa anahangaika. Na wewe peke atakuletea matatizo ya kukufa. Ndio maana kuna mengine hutaki kukubali. Kwa yenyewe hutaki kukubali, asikutokee nyuma. Kwanza nyuma ni dhambi. Ni nyama Mungu aliumba vile. Na wanaandika vile.
Cha pili, hautaki kumlambula. Mungu aliumba ifasi ya chini ni ya uchafu, itaenda kwingine uchafu. Na wengine wanaume mingi nasema mie siarizike kama unanilambula. Sasa twende hivi mama, si mama tu kwa hapa. Unanielewa mama? Uende ulambule ule mwanaume. Pengine unakuwa lala na wanawake wangapi? Twende niwaambie pole pole, mwezi mngali wadogo. Sasa niwaambie ingine sasa. Tunaona huyu mwanamume ukimlambula. Tunaona mtu akilala na mwanaume mwenyewe alilala mwanamke mwingine wa sida. Sina mkamata? Sasa wewe ushaingia mlango. Sasa iko ana ile sida. Uniambia utakuwaje maisha yako? Cha pili, amelala mwanamke ngapi? Ama wewe ushakaingiza wanaume ngapi? Ili huyu mwanaume alambule nchi yako, kwanza unamloga, kwanza damu inatoka pale.
Ulozi kweli.
Mwanaume naye analambula uchi yako. Maana unaloga ule mwanaume omwe ndoa iishe kuliko kulambula huyo mwanaume.
Kweli.
Usisubutu. Sasa ndakupa neno lingine la tatu taliuliza matatu. Nishajibu zote. Na huku nyuma nishajibu. Wewe. Nishajibu hii. Ingine sasa nimalizie hii tena tauliza. Wakati unalala. Sawa mama. Amen.
Amen.
Wakati unalala, sikia nikwambie. Niangalie wa mama.
Ndiyo mama.
Mwanaume asilale mashari.
Mwache kuchekacheka, msikie mahubiri huku.
Mwanaume asilale mashari. Akakwambia ulale yulu.
Mtacheka na mtangama.
Ukilala yulu unajiumiza. Tena anakuwa yeye ndio mwanamke, haiko tena kichwa. Kia pili, kizazi chako kinaumia juu yeye analalisha mchi yake unasimama. Wewe unaleta kile kizazi. Unaenda shika kile kizazi ama mwa ile mshito. Kizazi kinashuka kinashuka hivi, ndio kinakuja hivi. Juu wakati unalalaka hivi, Mungu alikiumbia nafasi yenyewe kinakuwa kinaikalia kisiguswe. Sasa wewe kileta hivi, unakuwa juu ya mwanaume, unaweza. Twende dada.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli mama, vile watufundisha ni vya mzuri sana, lakini wanamke wanapishana na wanaume wanapishana. Kweli mama, sitakudanganya. Kwanza mimi niseme kwanza kwa mfano wa mimi peke kwanza tu nisiseme naenda mbali. Ndio mimi napasha kuwa wazi sana yangu. Santima yangu mama inatokaka mbali sana. Hizi santima yangu inatokaka mbali. Juu mwanaume mimi niresie. Iko hivi. Iko hivi. Lakini kusema sasa mimi nifikishe muta yenye mimi najisikilia eh? Mimi najisikia sasa vile akinilambula mimi najisikia mzuri. Unasikia mama?
Twende sasa.
Kuna kuwaka kuko mwingine tena. Akienda kwa mwanaume wake, akienda hii machali anasikia kuna lumia. Akimwambia wananipande kwanza yule, anampanda yule, anajisikia sasa vile sasa ndio mwili inampatia ile inaregea, anampatia ile mai. Ndio maana nilikwambia kama mama, kama banamuke banapishana na wanaume banapishana. Huyu kisa naumbwa haiko ndio mimi naumbwa. Huyu kisa naumbwa haiko ndio kisi mama naye pale anaumbwa. Kwa hiyo hiyo kweli kusema kama ni makosa ndio juu Biblia yaandika. Lakini kimitindo kia sasa uko nakuta mwanaume balisha hiyo vya mingi sana. Anakwambia bwana bibi yangu kia kwanza tupime. Unapima kwanza hiyo je ya kumpandia yule. Ukisikia inakumerite unamwambia ah, bwanangu tuendelee na hii kabisa, nasikia sana mimi nayo inaniingia. Na kuko mwingine naye anasema hapana baby, uko na ya mrefu inanishinda, inaniumiza matrisi. Unasikia? Kuko mwingine matasema antuka baby, hapa mimi nashuka. Na akisema sasa bwana mlazimishe, ndio ile sio nasikia anamtushe kwenye analumia sana. Ndio mimi wazo yangu nilikuwa nasema juu watu wanapishana na wanawake kweli wanapishana.
Ndio tumesikia wazo yako ni nzuri. Mwacha tumjibu kwanza mama. Unaona hiyo wazo unayoongelea, unaiongea vizuri, sawa? Lakini mie mashauri yangu Na hali ya kusema kulinda maisha yenu ya kesho, hata mabinti wenu basifanyike vya hivyo, maisha itakuwa madogo. Hata mwana tunaona nywele leo ndio tunaanza cheza na nywele shakuwa. Zamani mwanamke ulikuwa ukienda kawaida ya wanawake upate damu, hautalala kitanda kimoja. Ukilala kitanda kimoja, yule mwanaume akienda pigana vita, mama sasa akipita inambana. Ni laana. Ile mila ikaisha. Pamoja na ile mila sasa iliisha, ikatuanzia sasa tutumike na akili zetu za kiroho. Akili zetu za kiroho ndio hizi sasa. Mwanaume anaweza kanyonya maziwa yako kama uzalishi, anaweza akakuchezesha pasi yote, anaweza kagusa uchi, lakini hawezi akaulambula. Hawezi kabisa, hawezi. Hata tuende kibiblia, hata tusiende kibiblia, ni pasi Mungu aliumba. Ni pasi Mungu aliumba. Ni haiko ya kinywa. Aliumba pasi ya kinywa, akaumba nafasi nyingine ya nani. Si ndio? Sasa kwa hii maswali, dada wewe unatujitahidi utafute nyingine ipite. Yeye itakuwa na shida. Nyingine itakuja tu pamoja na maombi. Unaweza kukunyonya ama aguseguse na mikono. Kuna wengine wanakuwa na visuti. Akivivutavuta hivi
Auliza kwa nini kuuliza?
inakuja. Dada ndio alianza.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen dada.
Okay, na mie nilikuwa nataka nimsaidie kadogo juu tuko mafundisho, labda mama anaweza jibia, lakini hawezi ridhika kufatana na gisi ye hapo ashasema mwili yake gisi juu, sinaona ndio pako watu ba vile kusema evo bakwe na ile santima ya kusema baanze faa ile tendo vinakuwa vigumu sana.
Twende.
Yaani weneza mgusa lakini hakuna kitu, yeye anakauka jinsi alivyoisha sema kama pako wale watu wakukauka sana hata afanye hapo. Lakini kenye mie naweza mshauria, kenye naweza fanya juu hata mie na mie nilikuwa saa vile yeye hapo, lakini nilikuwa jikuta mie nageuka, naanza shangala mbona nilikuwa hivi, lakini hapa niko sawa. Sinaona kenye kinafanyika vile mara mingi ni mawazo. Mawazo, labda ule mtu mwenye uko nafanya naye vile vile aumupendi tena, yaani hashatoka muro yako, anaweza kuwa ni bwana yako, lakini kwa sababu ya vitu vyenye mko napita yemu na yeye unapita najikuta, yani yeye hata akufanye nini, unaona a basi hata akinilambula mimi ndio naweza sikia mzuri, lakini hivi hivi tu mimi hapana. Sasa kenye mimi naweza msaidia, yaani kama pako kitu kenye ako nakio kenye anawazaka kibaya kenye bwana yake alimfanyia akivute, yaani aanze una tu bwana yake njoo wa mzuri kuliko bwana yote, yaani aanze tu mupenda, aanze kumpenda tu sana, kwa namuona kama huyu kabisa ndio mie wangu. Na ikikuwa vile ye peke tena ndio atageuka, bwana atashangala, yeye ndio ataanza penda na sana. Juu ya nini? Juu ashamweka roho yake na mwakili yake. Sasa kama anawaza vibaya, basi hakutakuwa nakuwa mzuri, lakini amupende na aseme huyu ni bwana yangu, na wakati viko nafanyana hakuna mchekea, hakuna nasema huyu ni bwana yangu na hakuna mwingine, batawezana kama na
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Hapa tunakuja kusaidiana maswali. Nakutana wewe na mzigo na ana kwa anaitwa kwa mwingine. Unakuwa naona namna utapambana nayo. Amen. Na watu wa mingi sana wako hivi. Mimi rafiki yangu muombaji, yeye ndoa yake iliisha. Ndoa yake rafiki yangu iliisha.
Ya hivi usije swali yangu.
Sikia nitatani wapatie. Rafiki yangu ndoa iliisha. Yeye ni muombaji, mwanaume anakuja leo. Kama hujanilambula tutalala na wewe. Kama sikulambula, akasema mimi siwezi kuambia unilambula. Siwezi kukujua. Bandugu, unajua kama vitu viko hivi. Huku chini wakati mtu analambula, si ndio? Inatoka jikoni kwa kuna vinani vinatoka. Ama mwa mvipata. Inakuwaka vyeupe. Sana lambula kalambula nini? Pale ushafanya dhambi. Kuna dada moya.
Mama, hiyo sio dhambi. Mie niko na mtu wangu wa karibu sana. Wa karibu sana. Aliniambiaka hivi ndio kuko vitu vimoja tunaweza kuwa na visha vimoya. Juu kwenye huku ni nafasi pabaya sana. Kuna ulozi huku. Ulozi tena kwa nguvu sana. Ukimuloga vile na nakufa kwenda na naenda. Lakini iko sawa vile kwa laana na baraka. Juu ya nini?
Huko mtu sikia nibambie, kama mweye mnazoea kusema tuko mumahubiri na hapa tuko mkiroho, si vile tuko mkimwili.
Ndio.
Kama najua unapasha mie nibambie sa ukweli, mzazi wangu mie wa kunizala mama yangu jua aliniambiaka hiyo neno, aliniambiaka hivi, mtoto wangu, kama uko na akili, ukitongozwa na mwanaume anakulangula huku chini, usipimake. Nasikia sana mbiaka, usipimake jule bwana kukuacha yake nakuwa hivi. Nasikia inakuwaka ni shida sana, yaani inakuwaka manake unamuloga yako yote, na kama unamjua kama ni kweli unampenda, umwachie aguse. Kama anakupenda na wewe unampenda, juu bila ile utamsumbua. Kama mama angekuambia mwile faso ya vile, mi kivyangu ingenifariji, lakini kisa alisema kweli, ndio ilikuwa ni ulozi, lakini mwike kisasa sasa, kizazi cha kisasa, huko mwanaume mwenyewe hawezi kakuingie kabla haya kunyonya. Huko mwanaume mwingine atakwambia na mie avaa kila kitu kyote, uninyonye wala mimi nikunyonye. Munanyonyana na ndio sasa munasikia ile santima na unasikia huku kunaleta ule bumai wa ule wa ya iko kwa uchungu kwa sababu vile huko kwa mweupe ya ndio unatoka mwile faso mbinu.
Sawa, tunasikia ngine mashauri, lakini mimi mashauri yangu sitaweza nikawapoteza. Hapa napenda kuwaonya, msifanyike vya hivyo, msifanyake vya hivyo vya hivyo. Nishapata hapa, naongea vya kiroho. Msikiani waambie, sikiani waambie, msikie sasa niwaambie. Kuna watu wa mingi waishatengeneza kwangu wanalia. Kuna watu waishatengeneza kwangu wanalia kwa hiyo kitendo. Mungu mpaka kawaambia hizi laana mtazitoa wapi? Laana za kwenda lambulana, kila mwanamke bako wanamshukia Mungu anashuka anamwambia hiki kitendo unafanya ni kibaya, unaua. Omwa mfanye ingine mapenzi yoyote, hapana mapenzi ya kulambule uchi ya mwanaume.
Ni nini?
Kama mwanaume atakuacha, atakuacha. Yaani nataka mwanaume atakuacha ni maombi. Mungu ndiye analindiaka mtu. Basi wadanganyaji, dawa iwezaki maombi. Ukipiga magoti naambia Mungu, ulinipa mwanaume. Nawe mwanaume wangu kwenye anaendaka sijui. Mungu naye anashuka anakusaidia. Amen.
Amen.
Mwache sasa kuongea. Sawa mama. Tunasaidiana hapa. Mjasikia shauri yangu.
Ndio mama.
Mimi mashauri. Mimi
Mwache pole sasa.
batauliza. Mimi mashauri yangu. Sikia dada. Mimi dada alisema vizuri. Unajua alipewa shauri na mama. Sasa hapa nayeongea ni mama mwingine wa kiroho. Mama alimshauria. Mimi maneno yangu na mbingu itaandika. Na tuko tunaandika. Kila neno mnaloliongea, aseme Mungu anaandika. Hapa rapori iko naandikwa, nikiwashauria mubaya na nikula. Siwezi penda niwashaurie mubaya.
Hapana.
Mko watoto wazuri na napenda niwavushe.
Sema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Amena.
Sasa nyie mashauri yangu hivi. Msiendelee mwa hizo njia. Mtafute njia zingine za mapenzi. Hii pasi ni pasi Mungu aliweka ya kusema ikojoe itoe mavi. Basi ndio pasi mbili Mungu aliweka. Zale mtoto itoe mavi ndio za. Tunaona wale mabwana wenyewe wanawavuka milomo. Bali washika babuka hivi. Kulambula wanamke. Alienda lambula mwanamke wa nani akamchoma kinywa. Batabambia ameyapataka mama mshauri. Amepataka mashida za wanawake. Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Bale watu naonaka midomo ishaka babuka ishaka babuka. Bashalungula balungula na kulambula huku chini kwa wanawake. Kumbe Mungu awasaidie. Huyu alikuwa na swali. Maliza haraka unaanza kugonga hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa penda niulize hivi, nikaulize tu kadogo. Mimi naona uko atushauria vya mzuri sana. Na mimi ulizo wangu ni je, kama wewe mtoto mwanamke uko mkiume, unaweza onana na mwanaume kani mbaya wala ni
Hauwezi kuonana naye.
hivyo hivyo tu nilikuwa
Au kama uko
Ndio.
juu wanaume wanapitiana
nani mwezi, hauwezi kuonana na mume wako.
wanaume wako na
Twende. Tunaanzia hapa tutakuja hapa.
Wanaume waloko anakwambia sasa uende nawe, anakwambia sasa
Tunamaliza tutakuja. Sema sasa wewe. Wewe tena unauliza na mbona tena fujo tena?
Na mimi niko na ulizo.
Unauliza nini?
Huko mwanaume mwenye unapaka unatoka kuzala, ungali mudamu na anapenda kuingia kwa
Ongea naye vizuri.
Mwanaume mwenyewe unatoka kuzaa, hautaponaka. Damu haitaishaka mbio. Sawa? Kwanza unamloko unamweka mdamu mkoshi. Kauka kwanza ndio mjue kujuana. Ukunamuuliza hivi babu, unajua kama ni mkoshi kulala mdamu? Kulala mdamu kwanza niko na mikoshi niko na kuwekea. Subiri nikauke tujuane. Ndio unaona mwanamke mwanaume leo amelala, kesho tena damu inaanza mwangika. Kiuno kinaanza kuuma. Uko mzazi kiuno kinaanza kuuma kwa sababu ulianza kumpa mwanaume na damu haijakauka. Twende dada, sema. Huyu hapa kisha wewe. Sema dada.
Na mimi nitaka kuuliza hivi. Eske mwanamke mwana anyonyesha anaruhusiwa mwanaume amnyonye maziwa ama hapana?
Hapana, sinisha visema. Kama wewe unanyonyesha, kama unanyonyesha, usimpe mwanaume maziwa.
Wa mimba.
Asinywe maziwa yako atanyonya unajua kuna watu wa
Wa mimba kama iko na mimba.
iko na mimba ananyonya. Ana mimba, una mimba miezi miwili ananyonya, maziwa ishakauka.
Mie ni mie mama.
Sawa? Huyu hapa.
Mie swali yangu ni hivi. Kuna muda mko mnafanya tendo la ndoa na bwana yako. Unasikia mtoto analia anasumbua sana. Muda mwingine mwanaume akwambia hapana, nikaangalia mtoto. Si unageukia mbavu unaenda nyonyesha mtoto. Lakini huku yeye baba angali vile vile anasikia huku nyuma kwa mfano nini anaingizia huku nyuma na huku anyonyesha mtoto. Ni makosa wala sio makosa juu ya baba
Nishajiachia yangu. Amen.
anapenda tu amalizie, hata kuchunga ubembeleze ule mtoto amalize, lakini shtukia ilishaingia huku nyuma na huko kumbavu mtoto yeye tu afanye nini? Amalize. Utakia malizia ni moya, ashamaliza na osha amaliza kunyonyesha mtoto ashamaliza.
Acha niwaambie siri moja. Ukiwa unanyonyesha mtoto wako asisumbue, ukamtoe mume wako. Acha mlango wazi, wanataka ingie.
Asema malize si.
Ndio tunataka majibu. Mwanzo mlisema
Watuweze ruhusa kale
Endelee.
Watuache kwanza tuongee malize.
Sikia sasa niwaambie neno moja.
Wanawe.
Mwanaume kama uko unafanya kitendo cha ndoa, usikatirishe mwanaume juu ya mtoto. Malizana kwanza na baba. Yeye akishaikala kuchunga. Usimkate tamaa juu ya mtoto.
Mtoto analia sana, yeye pekee anakwambia.
Inakuwa tofauti.
Mtoto atamtia hapa hivi ananyonya hivi naye baba yuko.
Uko na tireti ya mingi.
Eh.
Uko mliziwa. Ni vyabo hivyo.
Mbaya ni mbaya nini na anataka na mtoto?
Ni baba yake. Si ni baba yake.
Mtoto ukia hivi baba
Amen. Tuombe sasa Mungu.
Mama tungali yamaliza hata. Hapana, mtamalize.
Wanaume watakuwa
Acha tu.
Hatuyapata jibu. Mama anauliza hivi sasa, kama hii kutoka huko lakini akuingilia njia ya uchafu, anatoka huko nyuma tu na yeye iko na mtoto hivi, anaingia njia ya yake. Sasa hivi anatokea sasa huko ni makosa wala
Ni makosa tu juu Biblia inasema
lakini anaingilia njia yake,
Biblia inasema hivi.
Ikale juu.
Biblia inasema hivi.
Haleluya wamama. Haleluya.
Sema. Mgonjwa. Achia tu hapo sasa. Sema malizia tu. Sema hiyo neno mama tumalizie.
Kutoka sasa hivi dada
Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunamaliza kikundi cha wamama. Endelea kusimama, ulinde kila mama kwa hii mashauri, wasaidie. Tumewahubiri, tumewashauria, nalo baki ni lako Yesu Kristo kutengeneza mazingira juu ya wamama, walinde, watawale katika jina la Yesu. Amen.
Amen.